إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tungaliko bado katika mambo yaliyoharamishwa juu ya watu waliomkurubia maiti, na katika mambo yaliyoharamishwa kwa watu hao ni kuomboleza. Na kuomboleza kama tulivyosema ni sauti inayofuatia baada ya kilio. Sauti yoyote akinyanyua mwenye msiba huwa anaomboleza. Ama kulia peke yake tu kutoka machozi, hilo jambo halikatazwi. Basi katika jumla ya mambo ambayo yameharamishwa, kama tulivyoondokea katika darasa iliyopita, tukasema wa fil babi ahadithun ukhra, na katika mlango huu kuna hadithi nyingine nyingi mbali hiyo ya bwana An-Nu'man ibn Bashir ambayo amesema ughmiya ala Abdullah ibn Rawaha. Tulikuwa na kisa cha Abdullah bin Rawaha radhiyallahu anhu katika darasa iliyopita, na kauli yake alomwambia dada yake aliyokuwa akiomboleza wakati yeye alipozimia, alimwambia ma qulti shay'an illa qila li anta kadhalik, hukuwa ukisema kitu wewe dada yangu katika kulia kwako, ila mimi palisema kuambiwa mimi wewe ndio hivyo hivyo anavyosema huyu. Basi falamma mata lam tabki alayhi, alipokufa bwana Abdullah bin Rawaha, dada yake hakulia tena juu yake. Wa fil babi ahadithun ukhra, na katika mlango huu kuna hadithi nyingine nyingi. Nadhkuruha, tutazitaja hadithi hizo fil faqrati al-atiya, katika sehemu ya mlango ifuatayo insha Allahu taala, apendapo Mwenyezi Mungu mtukufu. Sasa tunaendelea jumla ya mambo yaliyoharamishwa kwa waliomkurubia maiti. Baun wajim, darbul khudud, kujipiga mtu mashavu ya uso kwa ajili ya msiba ni katika jambo jingine ambalo limeharamishwa hilo kwa watu waliomkurubia maiti, au hata kama hawakumkurubia maiti, lakini basi tu wanayo tabia ya watu kujiwekea msiba na kujipiga. Ikiwa ni mashavu, wako wanaojipiga mashavu, Ikiwa ni vifua, wako wanaojipiga vifua na kila mwaka wanaweka msiba huo. Na hivi sasa katika mwezi huu wa mfungo 4 Muharram, juzi juzi tu watu walikuwa hapo katika jambo hilo kila mwaka. Hilo jambo Mtume wa Mwenyezi Mungu amelisema kuwa ni haramu kufanywa na yoyote aliyomkurubia maiti au kama hakumkurubia. Kwa nasema washaqqul juyub, na kuchana nguo, ikiwa ni ukosi au mfuko au kwapa. Shaqqul juyub ni kuchana kanzu, kuchana nguo. Na pia wadaa bid'awa aljahiliya, na yule ambaye ameomba au ameita katika maombi ya kijinga, yani ameomboleza, ameita katika wito wa kijinga kabisa katika msiba wake. Hadithi hii au jambo hili la darbul khududi wa shaqqa aljuyubi, kuhusu jambo la uharamu wa kujipiga makofi ya uso kwenye mashavu na kuchana kanzu, liqaulihi, ni kwa ajili ya tamko lake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema laisa minna. Uharamu wake umepatikana katika dalili hii ya nasu ya hadithi, laisa minna man latama alkhududa, si katika sisi mwenye kujipiga makofi ya uso. Latama, mwenye kujipiga vibao, alkhududa, vya mashavu. Washaqqa aljuyuba, na akapasua nguo. Wadaa, na akaomba au akaita, bid'awa aljahiliya, kwa maombi au kwa wito wa kijinga. Rawahu al-Bukhari, hadithi sahihi, ameisimulia Imam Bukhari wa Muslim wa Ibn al-Jarud wal Baihaqi wa ghayruhum, na wengineo wengi wasiokuwa hao, min hadithi Ibn Mas'ud, katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud. Kwa Mtume kasema laisa minna, si katika sisi, man laqama alkhududa, mwenye kujipiga, ikiwa anajipiga kwenye mashavu ya uso au anajipiga kwenye mapaja au anajipiga kwenye kifua. Mtume anasema laisa minna, si katika sisi man laqama, anaojipiga kwa ajili ya msiba. Wa shaqqa aljuyuba, na akapasua nguo. Wadaa, na akaomba, bid'awa aljahiliya, kwa maombi ya kijinga. Dal, jambo jingine, halqu sha'r, ni kunyoa nywele kwa ajili ya msiba. Si nafsi ya kunyoa nywele makosa, ni kunyoa nywele kwa ajili ya msiba. Mtu uliomfika ananyoa nywele kwamba sasa hana furaha, anajaalia zile nywele ni katika starehe, nywele zinampa kustarehe, yani anazitunza, anazichana, anatoka mbele za watu na hivi na hivi. Kwa hivyo inampa zile nywele kuwa nazo pia ni katika ya starehe, na kwa hivyo anaziondosha ili awemo katika huzuni. Kwa hivyo katika mambo yaliyoharamishwa vile vile kufanywa na watu waliomkaribia maiti, halqu sha'r, ni kunyoa nywele. Lihadithi Abi Burda ibn Abi Musa qal, na kunyoa nywele imekuwa ni haramu kutokana na hadithi ya Abi Burda ibn Abi Musa amesema, wajia Abu Musa waja'an, aliugua Abu Musa kuugua kukubwa, aliumwa Abu Musa sana. Faghushiya alaihi, akafunikizwa juu yake, yani akazimia. Na wakati alipozimia, wa ra'suhu fi hijri imra'atin min ahlihi, na kichwa chake kiko juu ya paja cha mwanamke mmojawapo miongoni mwa wakeze. Kapakatwa manake, kalala pale kazimia, fahamu zimemtoka. Fasahat imra'atun min ahlihi, basi akapayukwa mayowe, akapiga ukenja Akanyanyua sauti ya kelele mwanamke mmoja wapo miongoni mwa watu wake au miongoni mwa wakeze, kilio cha msiba. Aliponyanyua sauti yake, falam yastati an yarudda alaiha shay'an, wakati ule yeye amezimia, hakuweza kumrejeshea jawabu yoyote, lakini alishakuwa anaungulika, lakini fahamu hana, kwa mbali kabisa anasikia huko, hajiwezi. Falamma afaqa qal, lakini alipokuja kuzindukana katika fahamu yake alisema, ana bariun, mimi niko mbali, mimman baria minhum, mimi niko mbali, mimman baria minhu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, niko mbali na mtu ambaye mjumbe wa Mwenyezi Mungu amejitenga naye. Mimman, kutokana na yule ambaye baria minhu, amejiweka mbali na mtu huyo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, niko mbali kabisa na mtu huyo. Fa inna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwani hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu baria minas salika, amejiweka mbali kutokana na salika. Salika anaifasiri Al-Sheikh Al-Albani hapa chini kwa kusema hiya allati tarfa'u sawtaha 'inda al-faji'ati bil-maut. Salika ni yule mwanamke anaonyanyua sauti yake kutokana na fadhaa ya ghafla kwa jambo la mauti. Kafa mtu ghafla hivi, basi mwanamke hastahimili, anaanza kupiga mayowe na kusema hivi na hivi. Basi Mtume wa Mwenyezi Mungu kajitenga na mwanamke kama huyo. Wal haliqa, na yule mwenye kunyoa kichwa chake kwa ajili ya msiba. Washaqa, na mwenye kuchana nguo. Mjumbe wa Mwenyezi Mungu amejitenga mbali kabisa na watu hawa watatu, hawamo katika kaumu yake, hawamo katika wafuasi wake, hawamo katika ummati wake ambao ni ummati Muhammad. Wanajihangaisha bure, baadhi ya wakati kuinuka kuswali na wanajihangaisha bure. Mtume anawakataa, laisa minna faqad baria, kwa hakika amejiweka mbali minhu, kutokana na mtu huyo Rasulullah. Fa inna Rasulullah, anasema Abu Musa, ana bari'un mimman bari'a minhu Rasulullah, mimi najiweka mbali kutokana na yule ambaye amejiweka mbali naye mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Mjumbe wa Mwenyezi Mungu amejiweka mbali na nani? Fa inna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bari'a, hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu amejirusha, amejitenga, amejiweka mbali minasadiqa, kutokana na mwanamke anaonyanyua sauti kwa ajili ya ghafla ya msiba uliomfika. Wal haliqa, na mwenye kunyoa nywele kwa ajili ya msiba. Washaqa, na mwenye kupasua nguo zake. Mtume hawa watu wamejiweka mbali nao. Hadithi hii masnadi yake ni kwamba akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, ameitoa Imam Bukhari na Muslim, wa An-Nasa'i wal Baihaqi, na Imam An-Nasa'i na Baihaqi. Haun, sehemu nyingine au jambo jingine ambalo limeharamishwa kufanywa na watu waliomkurubia maiti, nashru sha'ri, kufumua nywele, hususan wanawake au hata wanaume. Hupatikana watu wakafumua kwa maana ya kuto kuzichana tena kwa muda maalum aliokadiria kwamba yeye muda ule anakaa katika msiba, anayawacha ovyo manywele, hayashughulikii kwa kuyapaka mafuta au kuyachana au kuyakosha. Na Mtume hakupendezewa kabisa kwa Muislamu ambaye anaweka nywele nyingi alafu akaziwacha ovyo. Mtume ameonyesha mara nyingi mbele ya hadhara ya watu kukasirika na mtu ambaye katokeza mbele za watu manywele yake ash'atha ghabara, yako matimtimu ovyo. Tumesoma katika fiqh sunna katika mlango wa sunanul fatra au sunanul fitra, mlango unaotaja mambo ya sunna za kimaumbile. Katokeza mtu mbele ya bwana Mtume wakati manywele yake yako matimtimu. Mtume alimwashiria tu, akamfanyia alama, akamwambia kichwa chako na kidevu chako kimekaa vibaya. Hakupendezewa Mtume. Akaondoka yule bwana, akaenda akatengeneza vizuri. Alipokuja Mtume akakubali, akamwambia si hivyo, unaonaje sasa hivi? Sio kaka binadamu namna kama hiyo. Kisha akatoa na maneno Mtume mwenye kuwa na nywele nyingi, anafuga nywele nyingi, lazima azitunze. Hawezi kuzitunza basi azipunguze kichwani. Kwa hivyo huu mtindo kufumua nywele si kwa wanawake tu, hata wanaume wako wanaoyaachia manywele yao ovyo kwa ajili ya msiba walionao. Nashru sha'ri, jambo jingine ambalo ni haramu kufanywa na watu kwa ajili ya msiba wa maiti au msiba jambo lolote, ni kufumua nywele. Lihadithi mra'atin, huku kufumua nywele imekuwa ni jambo la haramu kwa sababu ya hadithi iliyotokana na mwanamke mmojawapo minal mubayaati, katika wale ambao wamekwenda kufungamana naye Mtume ahadi. Maana Mtume kaambiwa na Mwenyezi Mungu, idha jaaka almu'minati, watapokujia wanawake wa Kiislamu wanataka kuamini, famtahinuhunna, wafanyie mtihani, wafungana nao ahadi, waambie katika Uislamu hakuna ujinga wa kwenda ovyo, mtu kifua wazi, kwapa wazi, mapaja wazi, hakuna. Ana uwezo Uislamu au ingie, hauwezi Uislamu basi arudi nyuma. Famtahinuhunna fa in alimtumuhunna mu'minatin fala tarji'uhunna ila al-kuffar, mkiwaona kama wao ni wanawake wamekubali kufuata mafunzo hayo, basi msiwarejeshe kwenye ukafiri. Ina maana kama hawajakubali mambo hayo, warejesheni kwanza ukafirini. Watakuja kutia dosari kwenye umma huku, watakuja kuwaharibu wanawake wengine, itakuja kuonekana culture yao ndiyo ustaarabu, kwenda mapaja nje, kwapa nje, hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo Mtume alikuwa anafungana na ahadi kwa kuwaambia ya kwamba fala yasrikna wala yaznina, waambie kwamba wasizini, wasiibe, wala yaktulna auladahunna, ndio Uislamu wenyewe huo, na kwamba hawataua watoto wao kwa ajili ya kuogopa aibu ya zinaa au kwa ajili ya kuogopa masikini. Wala yaatina bibuhtanin, wala hawatauendea uovu wowote, yaftarinahu baina aidihinna wa arjulihinna, uovu ambao unaweza kuchumwa na mikono yao au miguu yao. Wala yaasinaka fi ma'rufin, na wala hawatakuasi kwa jambo lolote jema. Mtume wa Mungu, ukitamka jema wanawake wako mbele. Kama wamekubali hapo, basi fala tarji'uhunna ila al-kufar, usiwarejeshe kwenye ukafiri. Lakini kinyume na hapo, ina maana kwamba bado hajaweza mtu Uislamu. Uislamu ni mambo hayo kwa hakika. Kwa hivyo mwanamke mmojawapo miongoni mwa wale waliofungana naye Mtume ahadi ya kukubali Uislamu, katika mambo ambayo Mtume kawaambia, na ripoti mwanamke huyu mengi sana wameambiwa. Qalat, amesema mwanamke huyo, kana fi ma akhadha alaina Rasulullah, yalikuwa miongoni mwa mambo ambayo amechukua juu yetu Mtume ahadi. Katika mambo aliyochukua Mtume wa Mungu juu yetu, fil ma'rufi, katika mambo mema, alladhi akhadha alaina, ambayo Mtume kachukua ahadi juu yetu tutekeleze, alla naasihi fihi, ya kwamba sisi wanawake hatutomuasi yeye Mtume ndani ya mambo hayo. Kwanza hatutomuasi katika wema, wema wote. Ndio aya imesema wala yaasinaka fi ma'rufi. Wa an, na jambo jingine Mtume akatwambia vile vile, wa an la nakhmisha wajhan, na kwamba hatutoupara uso kwa ajili ya msiba. Maana kuna wanawake wakusanyika pamoja wakakabiliana, wakafanya duara, wakaanza vilio pale, wengine wanaanza kujipiga mapaja, makofi ya uso, mpaka tena jazba inapanda, mtu makucha yake tena anaanza kujiparura usoni tena, ya Allah we, ya Allah we, kaniachia nani we, kani namna kama hivyo. Madamu pale atoka chapa chapa, na mfano wake ndo kama mpaka leo naendelea, watu makucha hayakuwatosha, wametafuta minyororo wanaita zanjir.
Ukikutana na Shia yoyote muulize nini maana ya zanjir, atakwambia zanjir kitu kikubwa sana, na anaokufa katika Muharram kwa itikadi yao, huku amejipiga zanjir, minyororo ile ya kifuani, wanaitakidi kenda peponi, na Mtume anasema laisa minna, si katika sisi. Wao wanaitakidi kinyume kwamba kenda peponi akifa pale mtu. Itakuja kuonekana nani mkweli baina ya Nabii Muhammad au wao, itakuja kuonekana final ipo. Tayib, basi wa an la nakhmisha wajhan, anasema mwanamke katika miongoni mwa wanawake waliofungana naye Mtume ahadi ya Uislamu. Uislamu vile vile ya kwamba tusizipare nyuso, tusiupare uso, wala nad'uwa wailan, wala tusiombe hilaki. Kuna wanawake katika msiba wanaomba hilaki. Hilaki maana yake nini? Ni kule kusema kwa mfano, afadhali angeniondoa mimi, afadhali angechukua wanangu wengine mbalimbali, hakumwona kumchukua isipokuwa yeye, na hivi na hivi. Anaomba hilaki pale. Ardhi naipasuki ile mbali niingie mimi, maisha gani tena sasa hivi haya? Anasema hivyo mtu katika msiba, na wanakodiwa watu maalum kwenda kustawisha, kushajiisha pale pala pakionekana doro pametulia. Wanasema kwamba hapa kwani harusini? Si harusini, pamepita jambo hapa, kafa mtu. Aliokufa kwani kuku huyu, kwani mbuzi huyu? Hapa kafa binadamu, sheti pawe na kilio, sheti paonekane kwamba na msiba. Kwa hivyo katika jumla ya misiba wanashajiishwa wale wanaokulia mpaka wanasema hivyo, yalaiti ardhi ingepasuka akaingia yeye. Anasema mwanamke huyu, wa an la nakhmisha wajhan, na kwamba hatutaupara uso, wala nad'uwa wailan, wala hatutaomba hilaki, wala nashuqa jaiban, na wala hatutopasua kanzu au nguo, wa an la nanshura sha'ran, na kwamba hatutafumua nywele. Kwa hivyo huku kufumua nywele kumeingia kwenye hadithi hii, imejumuisha mambo mengi, na ikaja wa an la nanshura sha'ran, na kwamba hatutafumua nywele kwa ajili ya misiba. Akhrajahu Abu Daud, hadithi ameitoa Abu Daud kwenye sahifa kadha, juzuu nambari kadha, wa min tariqihi al-Baihaqi, na katika njia ya hadithi hiyo vile vile yumo Baihaqi ameitaja katika sahifa kadha, bisanadin sahihin, kwa mategemezi yaliyokuwa sahihi. Wawun, jambo jingine ambalo limeharamishwa kwa watu waliofiliwa au waliopatwa na msiba mbalimbali, i'fa'u ba'dhi rijali lihahum, ni kufuga baadhi ya wanaume ndevu zao, ayaman qalila, siku chache, huznan ala mayitihim, kwa ajili ya kuonyesha huzuni juu ya maiti zao au maiti wao. Pengine mtu hayuko katika sunna ya Mtume ya kuweka ndevu, maana zimekuja riwaya katika Sunanul Fitra kama tulivyoona kwenye fiqh sunna. Tumeona katika sunna za kimaumbile mwanamme anaweza kufuga ndevu, na ikatajwa katika baadhi ya hadithi Mtume anasema nendeni kinyume na Mayahudi na Manasara, kwani wao hawaweke ndevu, nyinyi nendeni kinyume nao. Uso wa Muislamu uonekane kwamba yeye ana alama maalum, identity. Akitokeza pahala, oh, yule nadhani Muislamu yule. Kwa nini? Kwa sababu wameona ndevu zile. Wao ndio wanaweka ndevu Waislamu. Myahudi siku zote kidevu chake cheupe anapara kama cha mwanamke. Akiamka alfajir, wembe mkononi. Muislamu hakutakiwa hivyo kwa hakika. Kwa hali hiyo, kuna baadhi ya hadithi zimekuja zikahimiza hivyo, basi baadhi ya maimamu wamepita kwamba ni wajibu kuweka ndevu na wakaharamisha kabisa kunyoa ndevu ikiwa mtu hana dharura kisheria. Basi pengine mtu hayuko kwenye sunna hiyo kwamba anafuga ndevu kwa ajili ya sunna ya Mtume, siku zote kidevu chake cheupe, lakini akipatwa msiba sasa tayari Utadhania labda huyu mtu pengine kaona dalili ya sunna ya Mtume anafuga. La, hakuna dalili, ana msiba huyo. Anaweka ndevu kwa siku chache, na siku zile zikimalizika basi atanyoa tena vile vile. Hilo jambo haramu hilo. Ifa'u ba'd ar-rijali lihahum, kuzifuga baadhi ya wanaume ndevu zao, ayaman qalila, kwa siku chache, huznan ala mayitihim, kwa ajili ya kuonyesha huzuni juu ya maiti wao. Fa idha madat, zikishapita siku zile alizokusudia kama 40, miezi miwili na kadhaa, basi adu ila halqiha, wanarejea tena kunyoa ndevu zile. Ingawa kuna hadithi za Mtume wazi wazi zimekuja za kuonyesha kwamba Mtume kataka Waislamu uende kinyume na Mayahudi, uso wa Muislamu uonekane kwa alama yake maalum. Bas fahadha al-i'fa'u, basi ufugaji huu fi maana nashri sha'ri, uko katika maana ile ile ya kufumua nywele. Maana ndevu ni nywele, sasa yanafumua nywele kwa kuzifuga sasa ndevu. Fahadha al-i'fa'u, basi ufugaji huu kwa ajili ya msiba, fi maana nashri sha'ri, ni katika maana ile ile ya kufumua nywele, kama huwa dhahirun, kama jambo hilo linavyoonekana waziwazi. Yudafu ila dhalika, inaongezewa kuegemezewa juu ya hayo, annahu bid'atun, kwamba jambo hilo ni bid'a, ni uzushi, uzushi kabisa, kwamba mtu akapata na msiba, kwa hivyo anafuga ndevu. Inaongezewa kwamba jambo hilo ni uzushi, na uzushi katika dini. Waqad qala sallallahu alayhi wasallam, hali ya kuwa Mtume kasema, fa inna kulla bid'atin dalala, hakika kila ya uzushi ni upotovu, wa kulla dalalatin fi nnari, na kila upotovu basi pahala pake ni motoni. Rawahu Nasai, hadithi hiyo amesimulia Imam Nasai wal Baihaqi fil asma'i wasifati, kwenye kitabu alichokiita al asma'i wasifati, yani majina ya Mwenyezi Mungu na sifa zake, bisanadin sahihin an Jabirin, kwa mategemezi yalikuwa sahihi kutokana na hadithi iliyotolewa na Bwana Jabir. Zayun, jambo jingine ambalo ni haramu vile vile kufanywa na watu wanamkurubia maiti, al-i'lanu, kutoa matangazo, an mautihi, kutokana na mauti yake mtu aliyompata maiti ya mtu wake, ala ruusil manair, juu ya vilele vya minara. Lakini si kama anawatangazia Waislamu waje kusalia jeneza, anapanda juu ya mnara na nadi kwa namna ya maombolezo. Na matangazo yale hayaji mara moja, kila wakati, pengine kwenye kila kipindi cha sala au kwenye kila kipindi fulani, wanapanda watu juu ya vilele vya minara juu huko, wanatoa tangazo, utadhani kwamba kimeingia kipindi cha sala na adhini mwadhini. Al-i'lanu ni kutangazia, an mautihi, kutokana na kifo chake mtu, ala ruusi almanairi, juu ya vilele au vichwa vya minara, wa nahwiha, na mfano wa minara hiyo. Liannahu minan na'i, kwa sababu kufanya hivyo ni katika kuomboleza. Waqad thabata, na kwa hakika imethibiti, an Hudhaifa ibn al-Yamani annahu, kutokana na Hudhaifa ibn al-Yamani kwamba yeye Hudhaifa ibn al-Yamani sahaba wa Mtume, kana idha mata lahu al-mayyit qala, alikuwa mwenendo wake anapokufa mtu wake husema, la tuudhinu bihi ahadan, msimtangazie huyu habari yake mtu yoyote. Kwa nini? Inni akhafu an yakuna na'yan, mimi ninachelea kuja nimekuwa ni maombolezo matangazo hayo, kwa sababu inni sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, mimi nimemsikia kwa sikio langu mjumbe wa Mwenyezi Mungu, yanha 'anin na'i, akikataza maombolezo. Kwa hivyo ninaogopa haya matangazo yasije yakenda katika maombolezo. Hapa inaingia moja kwa moja mpaka matangazo yetu haya tunayoyatoa sisi maredioni kwa namna fulani, sio kila tangazo. Ama kutoa habari tu kuwajulisha Waislamu au jamaa walioko mbali, unahisi kwamba habari haitofika isipokuwa nitumie chombo cha mawasiliano kama radio, television, kupiga simu. Hakuna mushkil madhali unawataka Waislamu wapate habari na madhumuni ya matangazo yale kuja kutoa dua zao za habari watu kwa ajili ya kutoa dua zao za mwisho kwa maiti yule, fahuwa almuradu, hilo jambo ndilo litakiwalo hasa. Kila kipatikana Waislamu wengi siku ile pale kumtakia dua mwenzi wao, ndivyo itakiwavyo, na Mtume kafanya hivyo kama tutavyoona katika hadithi za mbele. Ama matangazo tu basi kwa ajili ya jina lisikike juu na fulani katangaza kifo cha mtu huyu, hayo moja kwa moja yanapelekea kwenye maombolezo. Hapa ndipo tuliponasa kwenye mtego. Wengi tumeingia tukitaka tusitake kwenye mtego. Utaona amekufa mtu, mtu yule pengine ni mashuhuri, amehusiana na watu wengi kadha wa kadha. Kuna ambaye mtu yule ni baba yake mzazi, kuna ambaye mtu yule ndugu yake, kuna ambaye mtu yule shemegi yake, kuna mwingine mkwewe, kuna mwingine mjomba wake, kuna mwingine nani wake. Basi huwa haitoshi tangazo lile kutolewa na yule mtoto mtu ambaye ni mwanawe, na shemegi naye ataka jina lake litokeze kwenye redio na watu wake atakwambia naye vile vile, na mjomba mtu naye vile vile kwa maiti yule yule anataka kutoa habari vile vile, na mke naye ana nafasi yake vile atatoa habari, na kuna wajukuu nao vile vile watatoa habari nao vile vile. Maiti huyo huyo mmoja utaona ananadiwa, anatangaziwa kutokana na fulani na fulani na kila mmoja. Ama hapo moja kwa moja haivuki, itakuwa sawa sawa na kupanda kwenye vilele vya minara kwa ajili ya msiba. Annai. Ama kwa kupeleka habari tu kwa madhumuni ya kwamba ifike mbali, walioko mbali wasikie, na madhumuni yake ni kwamba waje kutoa dua zao za mwisho kwa maiti yule, fa huwa almuradu. Hilo jambo ndilo litakiwalo hilo. Kila ukiwa wengi Waislamu kwenye sala ya maiti, sala ya jeneza, ndivyo itakiwavyo vile. Mtume kachukua ahadi, wakipatikana waumini 40 hawamshirikishi Mwenyezi Mungu wakati ule maiti anasaliwa, basi dua yao au maombezi yao yatakubaliwa, ikiwa na yule maiti na vile vile anazo amali za kumfanya aombewe. Illa shafa'ahumullahu fi, illa Mwenyezi Mungu hukubali dua yao wanaoiomba kwa maiti yule. La bas matangazo tu, na pengine habari haina hakika kama itafika Maskati wala Denmark wala basi tu fulani naye aseme kwenye redio tu, moja kwa moja hapa inaingia kwenye nai. Hudhaifa ibn al-Yamani, Hudhaifa ibn al-Yamani ni mmoja katika masahaba waliokuwa mbele sana kwa Mtume, anastahiwa sana na madhehebu zote. Maana kuna baadhi ya masahaba, baadhi ya madhehebu huthubutu kuwatukana, kuwatia dosari, lakini Hudhaifa ibn al-Yamani popote unapomtaja, si kwenye Mashia, si kwenye Mu'tazila, si kwenye Khawarij, wanamheshimu sana huyu Hudhaifa ibn al-Yamani. Kana alikuwa yeye ambaye kashiba malezi bora kabisa ya Mtume Muhammad, ameshiba kabisa kabisa. Anasema alikuwa idha mata lahu almayit, anapokufa kwake maiti Hudhaifa, qala, husema la tuudhinu bihi ahadan. Inshallah itafika wakati siku moja tutamzungumza Hudhaifa ibn al-Yamani katika pahala pake panapostahiki. Tutataja kidogo sira yake aliyokuwa nayo. Ni nani huyu Hudhaifa ibn al-Yamani? Japo kidogo tupate kidogo kichochote. Alikuwa yeye anapokufa mtu wake husema la tuudhinu bihi, msimtangazie yeye ahada, mtu yoyote yule. Inni akhafu an yakuna na'yan, mimi nachelea kuja kuwa ni maombolezo. Inni sami'tu rasulallahi, hakika mimi nilimsikia mtume wa Mwenyezi Mungu sallama yanha 'anil nai, akikataza kuhusu jambo la kuomboleza. Hadithi hii akhrajahu Tirmidhi, maneno haya ya Hudhaifa ibn al-Yamani ameyatoa Tirmidhi, wa hasanahu, na akataja masnadi yake kwa ni mazuri.
Wa Ibn Majah wa Ahmad wasiyaqi lahu, na uchunguaji wa maneno haya ni wake Ahmad wal Baihaqi, wa akhraja al marfu' anhu, na akatoa katika hali ya kurufaishwa kutokana na yeye Ibn Abi Shayba fi al-Musannif, katika kitabu alichokita Musannif. Wa isnaduhu hasanun, na pia mategemezi yake ni mazuri, kama qala al-Hafidh fi al-Fath, kama alivyosema al-Imam al-Hafidh fi al-Fath. Wan-na'yu lughatan, na neno na'yu ambalo tumelifasiri kuwa ni maombolezo kilugha ya Kiarabu, neno na'yu huwa al-ikhbaru bimauti al-mayyit. Na'yu maana yake ni kutoa habari kwa kifo cha maiti. Fahuwa ala hadha, basi jambo hilo juu ya hivi, yashmulu kulla ikhbarin, inakusanya habari zote, kila aina ya habari zaingia hapa kwenye maombolezo. Anasema Muhammad Nasruddin Albani, wanayu lughatan, neno nayu ambalo Mtume amelikataza kilugha, huwa al-ikhbaru bimauti al-mayyiti, ni kutoa habari kwa mauti ya maiti, kifo cha maiti. Fahuwa ala hadha, basi neno hili nayu ikiwa ni kutoa habari, yashmulu kulla ikhbari, inakusanya kila habari. Walakin, lakini qad jaat ahadithun sahiha, zimekuja hadithi sahihi, tadullu ala jawazi naw'in min al-akhbari, hadithi zenye kuonyesha kujuzu kwa namna fulani ya kutoa habari. Iko namna ya kutoa habari na juzu. Waqayyada al-ulama'u biha mutlaqan nahi, lakini wamefunganisha maulama kwamba ni kutoa habari kokote kule. Waqalu, na wakasema, innal murada bin na'i, madhumuni ya kutoa habari hii al-i'lanu, ni kutangaza, alladhi yushbihu ma kana alaihi ahlul jahiliya, ambako kunashabihiana moja kwa moja na hali waliokuwa nayo wajinga, minasiyahi, katika kupiga mayowe, ala abwabil buyuti, kusimama juu ya milango ya majumba, wal aswaqi, na marikiti, kama sayati, kama haya yatakavyokuja kuelezwa mbele kidogo, kama sayati, kama yatakavyokuja kuelezwa mbele kidogo. Kwa hivyo maulama wamefunganisha pamoja kwamba nayu ni nayu tu basi, lakini Albani anasema yeye mwenyewe kwamba iko namna fulani inajuzu ya kutoa habari kwa sababu hadithi zimekuja sahihi. Hata mtume wa Mungu naye pia akatoa habari, lakini kwa madhumuni gani? Kuwapata Waislamu kuja kufanya ibada maalum kwa ndugu yao kama tutavyoona mbele. Lakini wanavyuoni qayyada alulamau biha mutlaqan na'i, maulama wamesema tangazo ni tangazo tu, ombolezo lolote lile, madhal ni kutoa habari basi ndio ile ile. Na wakasema kutoa habari huku, waqalu innal murada bin na'i, na wakasema madhumuni ya kutoa matangazo haya ya maombolezo al-i'lanu, ni kutoa matangazo, alladhi yushbihu ma kana alayhi ahlul jahiliya, ambako kunashabihiana na ile hali waliokuwa nayo wajinga, minasiyahi, kutokana na kupiga makelele, ala abwabil buyuti, juu ya milango ya majumba, wal aswaqi, na soko, kama sayati, kama itavyokuja kuelezwa. Walidhalika qultu, Sheikh Muhammad Nasruddin Albani alioandika Ahkamu Janaiz hii anasema, na kwa ajili ya hayo mimi ninasema hivi, nimeweka mlango an-na'yul jaizu, kutoa habari kunakojuzu. Walidhalika, kwa ajili ya kuja hadithi sahihi zinazoonyesha kujuzu kutoa baadhi ya habari. Walidhalika qultu, Albani anasema kwa ajili hiyo mimi nimesema, nimeweka mlango wa 7 katika Ahkamul Janaiz, mlango usemao an-na'yu al-jaizu, utoaji wa habari kwa ajili ya kifo cha mtu kunakojuzu, kwengine hakufai. Wayajuzu i'lanu alwafa, na inajuzu kutangazia kifo.
Idha lam yaqtarin bihi, madhali hakujafunganishwa na kutoa habari huko, ma yushbihu na'ya aljahiliya, na mambo yanayoshabihiana na maombolezo ya kijinga. Waqad yajibu dhalika, na itakuwa wakati mwingine kutoa habari huku ni lazim, ya nani wajib. Idha lam yakun indahu, madhali hakuna, pindi kama hakuna huko alikokufa mtu, man yaqumu bihaqihi, mtu wa kusimamia haki ya maiti wa Kiislamu. Kafa pahala hakuna wa kusimamia haki yake ya kukoshwa Kiislamu na kuzikwa Kiislamu. Haya mambo ni haki ya maiti manne, yaliyobakia tena watu yari yao wenyewe, lakini haya mambo manne ni wajibu wake maiti kufanyiwa. Basi hapo anasema Albani, inaweza ikawa ni wajibu habari itolewe ili Waislamu wende wakachukue mtu wao, maana hakuna wa kusimamia yale. Itatolewa habari kwa madhumuni maalum, Waislamu wakachukue mtu wao, wamkoshe, wamkafini, wamsalie, wamzike. Anasema wayajuzu i'lanu alwafa, na inajuzu kabisa kutangazia kifo, idha lam yaktarin, itapokuwa haikufungamana pamoja bihi na kutoa habari huko, ma yushbihu na'ya aljahiliya, mambo yanayoshabihiana na matangazo ya kijinga. Waqad yajibu dhalik, na huenda ikawa ni wajibu kufanya hivyo, yani kutoa matangazo. Wakati gani huo? Idha lam yakun indahu man yaqumu bihaqqihi, itapokuwa hakuna kwa huyo maiti yoyote hata mtu mmoja kusomea haki yake. Min alghusl, haki yake ni nini? Kutokana na kukoshwa, watakfini, na kukafiniwa, wasalata alaihi, na kumswalia juu yake, wa nahwi dhalika, na mfano hayo. Haya ni mambo ni haki yake maiti haya. Wa fihi ahadithun, na katika jambo hili zipo hadithi nyingi. Al-awwalu, hadithi ya kwanza, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutokana na bwana Abi Huraira, Mwenyezi Mungu amwiradhi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama naa an-Najashiyya, Mtume alitoa habari ya mfalme Najashi yule aliyekuwa Ethiopia siku zile, kwa hala ambako walikimbilia Waislamu wa mwanzo kwenye hijra ya mwanzo kabisa. Walikimbilia kwanza Ethiopia mara mbili, halafu ndiyo wakahajiri kuelekea Madina. Kwanza walikwenda huku, na fitna ilipokwenda kule Abisinia, Najashi fitna ile aliiangusha. Walikwenda Makoreshi kule kuwadai wale Waislamu warejeshwe Maka huku, wende wakawachinja chinja kwa waadhibu. Lakini Najashi alikuwa mtu wa busara, fitna ile akaiangusha kwa kuwauliza, kwani hawa wana fujo gani? Kosa lao nini hasa? Hawa ni watu wamefarikisha baina mtu na mwanawe, wamefarikisha baina mtu na mkewe, wameleta mambo ambayo wazee wao hawakuwa nayo, wamekanusha waungu namna hivi na hivi na hivi na hivi. Ni watu ambao hatari sana hawa, na watakuja kuharibia mpaka kwako wewe vile vile. Hapa watatia sumu hawa, wana dini yao mpya, wana Mungu wasioonekana na hivi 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 hivi. Najashi akawaita Waislamu wachache waliokimbilia kule wakati ule. Alipowaita, miongoni mwao alikuwemo Bwana Jaafar ibn Abi Talib. Alipowaita akawaambia, kwani dini yenu hasa itikadi yake ni nini? Akamwambia, itikadi ya dini yetu ndo itikadi ambayo Mwenyezi Mungu amewapa mitume yote. Mitume yote, mitume yote. Itikadi gani? Itikadi isemayo ya kwamba la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa laqad uhiya ilaika. Kila mtume kaambiwa hivyo, na Muhammad anaambiwa hivyo, wa laqad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablik, tumefunua jambo Muhammad kwako na kwa waliopita kabla yako. Jambo gani? La in ashrakta, hakika kama wewe utashirikisha, la yahbatanna amaluka, bila shaka zitaporomoka amali zako zote nyingine.
Wala takunanna minal khasirin, na utakuwa ni miongoni mwa waliokhasirika. Bali llaha fa'bud, bali Mwenyezi Mungu pekee yake muabudu. Wa kun minashakirin, na uwe ni miongoni mwa washiriki. Wa kun minashakirin, na uwe ni miongoni mwa wenye kushukuru. Najashi hapa akaona kwa itikadi hiyo, na yeye ndiyo anaofahamu Injili sahihi walioirithi, vitabu vya Nabii Isa ndivyo wameacha kwamba kila mtume kaambiwa hivyo, anafahamu fika, pamoja na kwamba ilikwisha kuharibiwa Injili, lakini Najashi walikuwa wakipata wao, walikuwa nayo ile previous ya mwanzo iliyokuwa haikuharibiwa. Akaona kwa itikadi kama hiyo, basi inaonesha kwamba tuna compromise sisi na nyinyi, mna chochote katika kitu chochote kile mnakisoma hivi? Akasema naam, wahi upo unamteremkia, anakuja na Amus, yani Jibril huyo huyo ambaye akiwateremkia mitume wa nyuma, anamteremkia Muhammad na maneno maalum. Najashi ana kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati kuna baadhi ya maneno yanasema aya zake, na nitakuondokesheni nabii miongoni mwa nani waja wangu ambaye nitatia maneno yangu kwenye kinywa chake. Akaona na hii vile vile tuna compromise. Imesema kwamba atakuja mtume, Mwenyezi Mungu atayatia maneno yake kwenye kinywa chake, atasema na watu kwa maneno ya Mungu. Hebu leteni chochote katika mlicho nacho. Jaafar bin Abi Talib alikuwa nayo moyoni mwake kipande katika Surat Maryam, yamehusiana sana na mazazi ya Nabii Isa bin Maryam. Akaanza kumsomea Najashi, wadhkur fil kitabi Maryama idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaban faarsalna ilayha ruhana fatamathala laha basharan sawiyya qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiyya qala innama ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakiyya qalat anna yakunu li ghulamun ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. Najashi kufika hapa amevuja machozi njia nne nne kwa kupewa kumbukumbu ya mwana Maryam, bikira, wanamuita Bikira Maria. Alipofika kwamba alisema Bi Maryam, ulipomjia uchungu wa uzazi, na kamtolea mpaka na maneno aliyokuwa akijibizana naye Jibril. Fatamathala laha basharan sawia, kaja Jibril kwa basharan sawia, binadamu sawa sawa. Bi Maryam anamwambia inni a'udhu birrahmani minka, mimi najilinda na Mwenyezi Mungu Rahmani mwenye rehema nyingi kutoka na Bwana wewe, mimi haingii mtu mwanamume huku, peke yangu nimewekwa mbali. In kunta taqiya, kama wewe ni mcha Mungu. Jibril anamwambia innama ana rasulu rabbiki, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako, nimeletwa maalum liahaba laki, ili nikupe wewe ghulaman zakia, kijana akiwa mtakasifu. Akadai Bibi Maryam pale, vipi nitakuwa na mtoto sijaguswa na mwanamume na sijakuwa asharati? Akaamba kadhalika qala rabbuk huwa alayya hayyin, kwake Mwenyezi Mungu jambo hili jepesi sana, na limewekwa jambo hili, walinaja'alahu ayatan linnas, tulifanye kuwa ni hoja muujiza kwa ajili ya watu wote, wa rahmatan minna, na rehma kwetu sisi, wa kana amra maqdiya, na limekuwa ni jambo ambalo litahukumiwa na Mwenyezi Mungu. Sasa kwa hivyo nikupulizie pumzi na itakuwa ni kun fayakun. Fahamalat, akabeba mwanamke huyo mimba, fantabadhat, akaondoka kwa kukimbia aibu, akaenda zake makana kasia, pahala pambali. Faajaaha almakhadhu, siku zikafika kamjia uchungu wa uzazi, ila jid'i nakhla, kwenye kigogo cha mtende. Qalat, akasema ya laitani mitu qabla hadha, yala eti mimi ningelikufa kabla ya aibu hii. Watu Mayahudi na wajua istihzai zao, tashti zao, fujo zao, matusi yao, hawambakishi mtume wala nani wao, ni kumtukana. Wako mitume washawauli mbalini. Huyo mzee Zakaria alomlea yeye Bi Maryam, baba yake wa kambo, Ameuawa pamoja na mwanawe Yahya. Bibi Maryam anajua yale, anajua vizuri Mayahudi, akaona amepatikana kadhi ya Mwenyezi Mungu kubwa mno hii. Alisema ya laitani mitu. Basi Najashi pale akitoka machozi baada ya aya zile kusoma, Najashi akatoa uhuru kamili kwa Waislamu wachache wale, akamwambia kaeni Abisinia kama kwenu, jioneni mko nyumbani na ninakupeni huru kamili, hamtoingiliwa katika dini yenu. Wakakashifika, wakafedheheka Makureshi, wakarejea hali yao wamehizika, wakafuga wadui mkubwa ndani ya nyoyo zao. Najashi huyu aliathirika sana na Waislamu wale na Qur'ani ile, akaficha imani yake maskini. Alijiogopea kwa cheo chake alichonacho, aliogopa kutoa dhahiri. Alisilimu kwa siri. Kusilimu kwa siri kunathibitishwa, maana Jibril ndo aliyokuja kumpa habari Nabii Muhammad kwamba Najashi amekufa kule Abisinia, naye ni Muislamu. Ndipo Mtume alipotoa habari kwamba kafa Muislamu mwenzenu. Na kwa kuwa kule hakukuwa na hakutopatikana haki zake za Kiislamu, hakuna watu wataosimama kutekeleza josho lake la Kiislamu, basi Najashi, Nabii Muhammad akatoa tamko kwamba msimame kumtakia mwenzenu dua maalum, salatul maiti alghaib. Na hapo ndipo inapojuzu kusalia maiti ghaib, ikiwa huko alikokufa hakupata kusaliwa na Waislamu. Hapo ndipo inapojuzu as-salatul maiti alghaib, ndio hapo ndipo ilipothibiti hapo. Ama penginepo watu wanafanya tu, ikiwa maiti kishasaliwa huko na Waislamu, kuja huku habari na watu wakasema tena kusalia tena, hiyo inafanywa tu, na Albani atataja kwamba ni bid'a jambo hilo. Tayeb.